Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la tatu, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya 4 aya 24 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alifika Nazareti, akawaambia makutano hekaluni, Amin nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyeponywa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa, karibuni katika tafakari fupi ya maandiko matakatifu kwa siku ya leo. Tuongozwe na dhima isemayo tuupokee ujumbe wa Mungu pasipo kuwachunguza wajumbe wake. Mara nyingi inatokea katika maisha yetu ya kawaida, hasa katika maisha ya kiroho, tunapenda kumtafakari na kumchambua kinagaubaga yule aliyeleta taarifa ama aliyeleta ujumbe. Mathalan ni katika jumuiya, ni darasani au ni katika ofisi mbalimbali. Tunapenda kumchambua yule aliyeleta huu ujumbe, yeye kama nani? Kwa nini aulete? Mbona yeye tunamfahamu ni dhaifu, ana mapungufu haya, yeye mwenyewe pia ana makando kando yake fulani. Lakini katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu tunaalikwa leo kufikiri tofauti. Haina haja ya sisi kupoteza muda na kumchambua huyu aliyeleta ujumbe huu yukoje, ana madhaifu gani, bali sisi tunapaswa tuupokee ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama ulivyo. Na tukitafakari kwa kifupi, mambo gani yanasababisha sisi tunawakataa wajumbe wa habari njema? Waweza kuwa ni viongozi wa jumuiya, ama ni paroko, ama ni watawa, ama yeyote yule, hata awe ni mtu wa kawaida, hana daraja lolote katika kanisa, ama hata hamjui vema Mwenyezi Mungu, lakini anapotuletea neno ambalo kwetu ni la faida kiroho ama kimwili, sisi tunaukataa ule ujumbe wake na kuanza kumchambua. Yapo mambo mengi, lakini walau matatu tunaweza tukayaona kama ndio msingi wa yote. Jambo la kwanza ni wivu au dharau, na jambo la pili ni chuki, na jambo la tatu ni kiburi. Jambo la kwanza, wivu au dharau. Mara nyingi sisi tunaona haiwezekani fulani huyu ambaye tunamfahamu sisi, ambaye tumemwona akiwa mdogo, ambaye tumemwona wakati ule alipokuwa hawezi, eti leo naye aweze kufanya jambo hili. Mathalani, mtu kutoka familia ya kimaskini, kumwona eti leo yeye amekuwa na hela ama ameitwa katika malezi ya utawa ama malezi ya upadre, kwetu tunashindwa kupokea kwa sababu sisi tunamhukumu kwamba haiwezekani, huyu mtu anatoka familia ya hali ya chini au familia yenye maadili mabovu, lakini yeye amechaguliwa. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anamchagua yeyote anayemtaka kwa ajili ya utakatifu wa utume na kazi zake. Jambo jingine tumesema ni chuki. Inatokea katika maisha ya kawaida, mtu anakuchukia bila sababu yote ya msingi, lakini hata kukiwa kuna sababu, hatupaswi tuchukiane. Daima tupokeane jinsi tulivyo na tuache kuhukumiana na kutamani fulani awe jinsi ambavyo nataka mimi. Kumbuka, mtu ambaye wewe unamchukia, yeye pia ana wazazi wake, anaye mama yake ambaye Anatamani aongee naye, ampigie simu, amsikilize, unaendeleaje, habari za maisha huko. Anaye marafiki zake ambao wanafanya naye kazi pamoja, labda ni ofisini au hata kama ni kazi ya hali ya chini, nao wanatamani kuongea naye muda wote. Vipi mzee, tuambie unaendeleaje huko? Ama habari dada, unaendeleaje, vipi, kuna habari njema mpya ya kazi tunaweza tukafanya kwa siku ya leo? Ama anao ndugu ambao wanajivunia kuwa na ndugu kama yule. Ama anavyo vipaji ambavyo akivifanya mbele za watu, watu wanatakatifuzwa. Mathalani ni mpiga ngoma katika siku za sherehe, watu wanafurahi, wanacheka, lakini ni kwa sababu ya huyu ambaye wewe unamdharau na unamwona ni mpiga ngoma, anatoka majasho, anaimba, mate anatoka mdomoni, lakini hata aweje, ana faida na ana thamani kubwa kwa wengine, tofauti na ambavyo wewe unavyomfikiria. Hivyo tuache kuchukiana. Na jambo la tatu ni kiburi. Sisi tunakuwa na kiburi ama cha elimu, ama cha uzima, cha afya, ama cha kazi, ama cha cheo na kadhalika. Lakini tunashindwa kufahamu kwamba haya yote tunayo kwa sababu bado tunapumua na bado tuna afya. Sekunde kufumba na kufumbua, hatuna afya. Viburi vyetu vyote vimeisha. Hata huwe unamiliki vitu gani, utaogeshwa, utatawazwa, utalishwa na utafanyiwa kila kitu kama mtoto mdogo. Mathalan, ikatokea kabisa mtu akafariki, hata kuwa na uwezo hata wa kunyanyua kucha yake. Sasa kwa nini tuwe na kiburi wakati vyote hivi tunapita? Ndugu zangu, kwa kuhitimisha katika mambo haya matatu, wivu au chuki, majivuno au dharau na kiburi, tujifunze kwamba Mwenyezi Mungu ametubariki kwa vipaji mbalimbali. Utofauti wa vipaji vyetu haupo ili kutugawa, bali upo ili kutuunganisha na kutengeneza lengo moja kubwa linalompendeza Mwenyezi Mungu. Tunachopaswa kufanya ni kushirikiana ili tuweze kujenga kitu kimoja kikubwa na chenye faida kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kuwa sisi ni vyombo vya udongo na Mwenyezi Mungu anatutumia kwa ajili ya utukufu wake, kama ambavyo anasema Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 4 aya 7 na kuendelea. Yeye anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili wetu kuuawa kwake Yesu Kristo, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Lakini leo pia Mama Kanisa Mtakatifu anamweka kwetu Mtakatifu Kasimiri awe mfano na kioo cha kuigwa kwetu. Mtakatifu Kasimiri alikuwa ni mwanamfalme. Baba yake alikuwa ni Mfalme Kasimiri Jagiellon wa 4 na mama yake aliitwa Elizabeth wa Austria. Huyu alikuwa ni malkia. Lakini Kasimiri alikuwa pia ni mtoto wa pili wa familia hii ya kifalme, na alikuwa na kaka yake ambaye alimrithi baba yake kwa kutawala Poland, na kaka yake alimruhusu yeye aende pia akawe mfalme katika jamii za Lithuania, ni nchi ya jirani na Poland, kwa sababu kwa wakati ule hii yote ilikuwa ni dola moja ya Poland. Lakini alikuwa bado hajatimiza miaka 15. Hata papa wakati ule hakupenda jambo hili. Kwa Kasimiri akasema hapana, sihitaji kuwa kiongozi. Akaamua kuachana na mambo ya siasa na madaraka, na zaidi akajikita katika kumjua Kristo kama ambavyo mama yake Malkia Elizabeth wa Austria alivyomlea katika fadhila na uchaji. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1521 na alifanywa kuwa msimamizi wa nchi ya Poland mwaka 1602, na hata hivi leo kuna makanisa zaidi ya 50 katika nchi za Poland na Lithuania ambayo yanatajwa kwa jina la kanisa la Mtakatifu Kasimiri. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika maisha ya Mtakatifu Kasimiri. Tujifunze mambo mawili. Jambo la kwanza, kanisa linapomtaja kwetu kama mfano, linamkumbuka Mtakatifu Kasimiri kwa maisha yake. Mtakatifu Kasimiri aliishi mambo manne. Jambo la kwanza, aliishi fadhila ya usafi wa moyo. Daima aliutunza mwili wake kwa ajili ya Mungu. Usafi wa moyo ni kuwa mwaminifu kwa yule ambaye umeunganishwa naye. Kama ni mtu wa ndoa, kubaki mwaminifu kwa mtu wa ndoa. Kama ni mtu ambaye bado hajaingia katika ndoa, kubaki mwaminifu kwa Kristo mwenyewe. Mtakatifu Kasimiri aliutunza usafi wa moyo. Lakini jambo la pili, Mtakatifu Kasimiri alipenda Kuwasaidia maskini na wahitaji kwa kujitoa yeye mwenyewe kufanya kazi kwa ajili yao na kuwasaidia pale ambapo waliweza. Ndio maana katika picha maarufu ya Mtakatifu Kasimiri huwa anachorwa akiwa na mikono miwili tunayoiona ya kawaida, lakini nyuma ya mkono wa kulia kunakuwa kuna mkono mwingine. Kwa tuseme ile picha inamchora Mtakatifu Kasimiri akiwa na mikono mitatu. Hii mikono miwili ni kuonyesha umahiri wake katika kuwasaidia wahitaji na kuwajali. Mkono wa katikati huwa anakuwa amechorwa akiwa ameshikilia ua la lili kuonyesha usafi wake wa moyo, na mkono mwingine pia huwa anakuwa ameshikilia ua kuonyesha ni mtu aliyeishi fadhila za Kikristo. Jambo la tatu, Mtakatifu Kasimiri pia alikuwa na ibada kwa Bikira Maria kama ambavyo tumeona katika picha zinazochorwa akiwa ameshikilia rozari mkono wake wa kushoto. Ni mwaliko kwetu sisi pia tumweke mama huyu karibu na sisi, atatusaidia katika magumu yetu na tusimwache, ana nguvu kuliko tunavyofikiri. Na jambo lingine, Mtakatifu Kasimiri aliishi maisha ya toba. Tunaambiwa katika nguo yake alitanguliza shati la kuwasha ndani. Haya ni maisha ya toba. Badala ya kula chakula kizuri cha kifalme, yeye alizoea kupunguza utamu wa chakula. Hayo ni maisha ya kujishusha. Ni mwaliko kwetu sisi pia tuishi maisha ya toba. Cha ajabu ni kwamba wale ambao tuna madhaifu kiroho ndo tunafanya toba kidogo, lakini wale ambao kidogo wanajitahidi kupiga hatua kiroho wanafanya toba kwa wingi. Hebu ni mwaliko kwetu sisi, tusisubiri mtu mwingine aje asali misa sisi tukifa. Tuanze kufanya toba sasa, kwa sababu sio wote watakao kukumbuka ukishafariki. Baada ya kufariki, watu wakishakupa mgongo huwa imetoka. Lakini jambo la pili la kujifunza kutoka kwa maisha ya Mtakatifu Kasimiri. Mtakatifu Kasimiri yeye alifariki akiwa na miaka 25 na miezi michache kabla ya kufikisha miaka 26. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Haijalishi ukubwa wa maisha yako, unaishi miaka mingapi, 50, 70, 100, ndo ufanye makubwa. Fanya mengi mazuri kadri unavyoweza sasa hivi. Usisubiri wakati fulani nitafanya. Kuwa mkarimu, ishi Ukristo, ishi uadilifu, ishi fadhila za Kikristo sasa. Hata Mtakatifu Faustina Kowalska pia alifariki akiwa binti mdogo wa miaka 33, lakini tayari akiwa ameshaandika ile diary yake tunayoifahamu ya maisha yake na maonano yake na Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa anatokewa, mpaka hii picha ya Yesu na kutumainia tunayoifahamu leo. Ndani ya miaka 33 ameshafanya huo utume na kueneza ibada ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mtakatifu Katerina wa Siena naye alifariki akiwa bado binti mdogo. Pia kijana Carlo Acutis ambaye ametajwa mtumishi wa Mungu miaka ya karibuni, katika umri mdogo ameshatengeneza vitu vikubwa na vimemwachia alama. Yeye ametengeneza website inayoonyesha umuhimu wa Ekaristi Takatifu na matukio ama miujiza mbalimbali ya Ekaristi Takatifu duniani. Ingia mtandaoni, andika Carlo Acutis, utasoma maisha yake na utapata link ya kukuonyesha website yake. Na wa mwisho ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Katika miaka 33 ameshaeneza ufalme wa Mungu na kuisema kweli ya Injili tunayopaswa tuishi. Miaka 33. Hivyo sisi tusifikiri kwamba tunapaswa tuishi maisha marefu sana ili tufanye makubwa. Ishi sasa, usisubiri kuishi baadaye. Zawadi ya sasa tulionayo, iwe ni afya ama ni wakati, ni ya pekee sana. Kufumba na kufumbua haipo, tunabaki tunajuta. Kwa maombezi ya Mtakatifu Kasimiri na ya mama yetu Bikira Maria, watuombee kwa Mwenyezi Mungu ili hatua zile ambazo tunatamani kuzipiga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tuweze kuzipiga kweli, na Mwenyezi Mungu atukuzwe na wanadamu watakatifuzwe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.